Hii ndio ana nyota ya mshale. Soka na nyota ya swala. Udadadeki. We mwanangu una nyota ya simba. Sasa ukimwoa mtu mwenye nyota ya mshale, ujue umeoa vita. Itabidi umuoe Soka. Unajua simba aachi kumla sana.
Lakini Soka anaolewa leo baba.
Umeiona hii? Hii ndio tunamaliza kila kitu.
Unamaanisha nini?
Shika hii. Itabidi asubuhi hii uwahi haraka sana, kabla hajaenda kuoga. Lazima Soka atairuka. Akiiruka tumekwisha fitina yake.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, za uzima.
Sio kwema kabisa mchungaji.
Tatizo gani tena?
Bi harusi amedondoka chooni na kufariki dunia.
Oh my God.
Naomba tusaidie mchungaji.
Ngoja nijiandae. Nakuja.
Tusaidie kwa mchungaji.
Amina. Amina.
Wewe unamtumikia Mungu wako na sisi tunatumikia Mungu wetu. Sawa? Sasa utuache kama tulivyo. Na ole wako ukienda kumsaidia yule binti.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Haya ni majaribu.
Mama,
Niambie.
We ni mtu mzima na unabidi ujikaze. Binti yako amefariki. Inabidi ufanye utaratibu wa kuupeleka mwili mochwari.
Sawa muuguzi, nakushukuru sana. Kama ni vipimo vyako vimeonyesha kwamba amefariki, lakini mimi kichwa changu na akili yangu siamini kama kweli amefariki. Nikiwa na maana mwanangu leo ndio siku yake ya kuolewa, anaenda chooni anadondoka hivi hivi, alafu unaniambia kwamba amefariki.
Mama, acha kufata imani za kishirikina. Mimi ni professional wa hii kazi miaka mingi.
Ni sawa, wewe tangulia, mimi nitaleta mwili baadaye.
Sawa mama, kwaheri.
Mchungaji kwa mchungaji nilimwambia, ila kusema anakuja.
Amekuja kweli?
Ngoja tu nifuate mimi mwenyewe.
Sawa.
Asifiwe. Mchungaji, sijaamini mpaka sasa hivi kwamba unashindwa kumsaidia mwanangu, ukizingatia leo ni siku yake ya ndoa.
Oh my God, pole sana mama. Unajua mama, hii vita ni kubwa sana. Kwenye ulimwengu wa macho ya nyama huwezi kujua nini kinaendelea, lakini katika ulimwengu wa roho tunaona vitu vingi sana. Pindi kaja binti yako hapa kunifuata, ile natoka tu nimekutana na mzee Maliwata. Mzee Maliwata kanipiga mkwala sana.
Mchungaji, umesikia wito wa Mungu. Tafadhali naomba utumikie kwa moyo wako wote. Naomba ukamsaidie mwanangu.
Sina budi kutumikia kazi ya Mungu. Patapo hitaji nguvu ya kibinadamu itatumika nguvu ya kibinadamu, lakini Roho Mtakatifu pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji.
Naam.
Karibu mchungaji. Unamwona mwanangu alivyo.
Oh my God. Tuwe na imani, maana imani ndiyo inajenga. Soka hajafa. Tuwe na imani. Laiti kama mngelikuwa na imani, basi hata mimi msingenifuata kule. Mngemuombea na mngejua kama Soka hajafa. Haya ni majaribu tu, lakini sisi tunaamini katika yeye atutiaye nguvu. Tutakwenda kufanya maombi, maombi ya ukombozi, na maombi yetu yawe kwa imani. Amina. Na tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tupitie mahali pa juu. Yamkini binti huyu kapitiwa na nguvu za kichawi zilizo za majini, na amuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka katika jina la Yesu. Yes. Ewe pepo mchafu uliomwingia binti huyu, na amuru kwa mamlaka anayopewa kuanzia unyayo mpaka utosi, mwe wachawi, mwe majini, iwe nguvu za giza, chochote kilichomfika huyu binti kina mamlaka, na amuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hili ni hekalu la Mungu aloliweka kwa manufaa yake, na achilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwake. Toka katika jina la Yesu. Nguvu za kichawi na amuru kuanzia unyayo mpaka utosi. Fire! That is our post. Yes. Yes, sante Jehova. Sante mfalme wa amani. Sante mkuu wa wakuu. Sante mfalme wa wafalme. Yes. Msiwe na wasiwasi. Nadhani mmeshuhudia wenyewe. Yes. Mama, nakuomba kidogo. Mama, mimi nimekuita hapa kama ulivyoona tukio zima lile kwamba lile ni gogo.
Mchungaji,
Naam.
Mimi nakushukuru sana, lakini sasa nitampataje mwanangu kama hivi nilivyosema lile ni gogo? Hapa nilipo umeniacha njia panda.
Ndo ni sawa. Unajua hili swala unaliona lote kwamba mzee Maliwata ndo anahusika kwa asilimia kubwa sana, karibu asilimia 99. Sasa nahofia usalama wangu.
Naomba ungenisaidia sasa. Kama hivyo umesema Maliwata, mimi nitampataje?
Utumie njia mbadala, lakini kwa mimi samahani, naomba niishie hapa. Asante sana.